Good morning, guys. Good morning. Welcome back to my YouTube channel. It's your girl Tabby Syokwia, or you can always call me Yellow Babe. Yeah. Welcome to our episode 2 of How I Was Conned by the Nairobi Con Women. So guys, vile niliwaambia, so niko desperate for work, nimeenda ku apply passport. So siku imefika nafaa niende passport. So mimi huyo huyo nikaenda nikachukua passport on my way home. Actually mimi gari za Huruma unachukulia hapo commercial, kuna Eastmart iko hapo. So mimi nimefika hapo Eastmart, mama ndio huyu akakuja akaniambia, "Habari yako msichana?" Nikamwambia, "Poa sana." Let me tell you guys, I'm a talkative person. I'm so friendly, I'm so kind, and I think hiyo imekuwa ikinikill kabisa kabisa, like hiyo imekuwa ikiniwai inakuja inanigonga inaniweka kwa kona juu ya kukuwa too friendly, too talkative, and maybe it's time I change. Anyway guys, so mama amekuja amenisalimia akaniambia, "Habari yako?" Kamwambia, "Mzuri sana." Akaniuliza, "Do you know Mama Ngina Children's Home?" Nikamwambia, "No, mimi sijui Mama Ngina." Akaniambia, "Oh, I'm so and so. I work with GBS na sisi tunapatiananga scholarship na kusaidia the orphans." Nikamwambia, "Wow, that is so nice." Akaniambia, "Yeah, uko shule?" Nikamwambia, "Hapana." Kierere yangu nikamwambia nilimaliza last year. Kumbuka nilimaliza 2015, tuko 2016 January. So actually si inakwanga tu ni November, December. Akajua aka nikafala tumekawai. Akajua aka nikafala tumekawai. Akaniambia, so kuna scholarship za kompyuta tunapeana, so unaweza kuwa unataka labda tukupatie. Kumbuka a girl is so desperate for work, but then najua naenda majuu, si need scholarship and all that. Nikamwambia, "No, me I don't want, I'm very much okay, nimesoma." And yeah, akaniuliza, "Do you know any friend mwenye anaweza kuwa anataka tumpatie?" Nikamwambia, "As for me, I know no one." Yeah, nikitaka kwenda like anakama up na tu story twingi, ile design ya nasahau kama kuna place nilikuwa nafaa kuenda. Ah, let me tell you, hawa watu si normal. Hakuna mtu mwenye atawahi niambia ni normal. Hawa watu lazima wako na tujuju. Mnasemanga za Wakamba, lakini tuwacheni hawa watu si bure. So ananipigisha story, ananiambia sijui nataka kwenda huko nini nini nini. Niko tu hapo. Then ilifika mahali niko so bored na story zake to a point yenye anaongea siongei, niko tu namwangalia, hata sijui niko nafanya nini hapo. So kidogo kidogo mama mwingine akakuja akamwambia, "Hey, si you are so and so, si una working na GBS? Ah, nakuonanga unafanyanga kazi mzuri sana." Mimi mjinga. So mama hata alikuwa ameparara. I mean, alikuwa hata I mean, watu wenye wanapatiana scholarship, sidhani kuna mtu mwenye ataenda anarandaranda kwa mtaa na ajui mali anaenda. I mean, I was so stupid. Sikufikiria hizo vitu hiyo time yote. Men, niko katikati yao wanapiga story na like mimi niko mjinga tu, sijui, sijijui, niko katikati yao. Akamwambia ni mimi. Akamwambia hata ndio nilikuwa naulizia huyu msichana mali Mama Ngina iko sijui nini nini. So tukaanza kupiga piga hapa story. Akasema tunaweza enda hivi. So ukiwa Eastmart, between Eastmart na fire station kuna kanjia kanaingilia hapo. Akatuambia tunaweza enda hivi, niende niwa explain kidogo kidogo hivi, niwaeleze more about mimi na vitu mimi hufanya. Mjinga kondoo ikafuata Kanairo wa Nairobi. Wah, tukaenda. Akaniambia pia I'm a prophet, I'm a woman of God. Mungu amenionyesha. So akaanza kutolea huyu mama mwingine unabii. Akamwambia Mungu amenionyesha wewe during periods unaumangwa na tumbo hapa chini. I mean, nani umangwa na tumbo? Hizo ni vitu obvious.
Ati unaumangwa na tumbo nini. Mama anasema, "Eh, you are a woman of God. God anakutumia." That is exactly kenye ina happeningi. Akaniambia, "Wewe msichana, Mungu amenionyesha unaenda majuu ndio utapata kazi." I mean, nilimwambia nimetoka kuchukua passport. That was obvious, naenda majuu kupata kazi. Akatuambia Mungu amenionyesha mtaenda kwa ile mti, kila mtu ataomba Our Father mara saba na atarudi. Akaambia huyu msichana mwingine niachie bag yake, so huyu aliniachia bag, akaenda akaomba, akarudi. Akaniuliza, "Uko na pesa yote?" Nikamwambia hapana, niko na 100 na ni ya fare. Though nilikuwa na pesa zingine kwa bag. Akaniambia, "So chukua passport yako, ID yako and your mom na ya baba yako." Aliniambia nichukue ID zote zenye nilikuwa nazo na niachie hizo vitu zingine wapi? Kwa bag. Niende niinue passport yangu na ID hivi kwa mti niombe. Mujinga, mojinga. Mimi hata si mujinga, mimi ni mojinga. So nilienda nikachukua passport yangu na ID yangu, nikaenda kwa mti, nikainua hivi juu, nikaomba Our Father. So nikiomba Our Father ya kwanza, hata before iishe, kitu ikaniambia kwa mind, what? Mamangu amenipigia story hivi ndio venye watu wanaibiangwa town. My friend, hiyo Our Father ikuisha. Kugeuka nyuma kuangalia, wamama wayuko. Kuangalia pande ingine, Kanairo yuko. We, salale. Let me tell you guys, sijui mtu yote Nairobi. Umewahi lia ukiwa na makeup, uso inabaki hivi clean. I mean, I cried. Sina fare, I know no one. Mimi nikafurahisha, mimi ni fala tu. Sijukai. Hamjui hiyo feeling ya kuibiwa. Nilikimbia nikakimbia sides. Wapi? Nika decide let me go to a near police station, iko hapo tu. Hapo fire station tu. Kwa hiyo kanjia tu. Kwenda kuripoti niliambiwa, "Are you stupid? Nairobi kuna mama yako ama baba yako? Usiwahi salimia mtu hii Nairobi. Tutolee ujinga hapa." Let me tell you guys, hapo na hapo ndio nilitolewa ngo shamba Nairobi. And let me tell you, I believe hakuna Kanairo inaweza niibia itao. Huwezi niambia ati hao macon women wako, mimi sijui unless watumie trick ingine, lakini watu wa mabox hamwezi, eh, watu wa masalamu. Mimi hata ukiwa shosho mzee unaniambia, "Oh, excuse me, I don't know you." Yeah, niliarevushwa manze. Anyway, I know you all can relate to this story. Najua mko na story kama hizi, ni vile hamwezi pata hiyo courage ya kuspeak out. Anyway, thank you so much for always supporting me. Kindly subscribe and comment. Bye. Mwah.